Usajili wa Simba msimu wa 2023-24 unatisha. Huyu ambaye unamuona hapo ni mchezaji wa Simba ambaye tayari kashasajiliwa, anaitwa Leandre Willy Essomba Onana. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anachezea timu ya Rayon Sports kutoka pale Rwanda. Ni mchezaji ambaye alikuwa anaongoza kwa magoli 16 ya ligi kuu ya Rwanda. Huyu ndo mfungaji wa ligi kuu ya Rwanda na Simba wameshaidaka saini yake. Angalia uwezo wake wa kudribble mpira, wa kupokea nafasi, wa kuomba vyumba, mikimbio yake, utaanza kuona kwamba Simba ni kweli wamechagua mchezaji ambaye anajua boli. Angalia mikimbio yake katikati ya msitu, utaanza kuona jinsi ambavyo Simba ameweza kusajili huyo hapo. Angalia anajaribu kujipenya na kuweza kupiga. Angalia jinsi ambavyo anasumbua mabeki hapo, tayari beki kashamkwangua. Umeona mikimbio yake ni ya hatari kwa namna moja ama nyingine mabeki watasumbuka sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Huyu anaitwa Leandre Willy Essomba Onana. Goli, bonge la goli. Angalia mikimbio yake hiyo. Angalia jinsi ambavyo anavyopima watu umri, unaweza kuona alafu staili yake sasa kushangilia kama Ronaldo. Na ukiangalia jinsi ambavyo anacheza mchezaji huyu ni kama Cristiano Ronaldo. Anatembea na mipira, anatembea katikati ya watu, anapiga mashuti kama ambavyo unaweza kuona penalty hiyo amefunga. Shangilia namna nyingine hiyo ambayo anakuja kutuletea Tanzania mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba walivyomsajili. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao, washambuliaji ambao kwenye penalty hawana shida. Tumeona kama Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mzuri sana kwa ndani, lakini unapokumbuka anapokuja kwenye penalty anapata changamoto sana. Angalia mipira hiyo ambayo anatoa ya mbali kabisa. Anatoa assist ambazo zinasaidia timu nyingine, wachezaji wenzie pia kwa nafasi. Angalia jinsi ambavyo anasumbua mabeki, tayari kamtegua na anaenda kuchukua kadi hapo. Kwa maana hiyo huyu ni mchezaji msumbufu sana kwa mabeki. Cheki goli hilo ambao anapiga kichwa, goli imo. Leandre Willy Essomba Onana huyo ki Ronaldo ndio. Simba wamepata mchezaji mzuri sana, na huyu ni raia wa Kameruni ambaye ana miaka 22 tu mpaka dakika hii. Kwa hiyo inaweza kawa kwa Simba wakapata mtu ambaye ni sahihi kabisa. Angalia hii hapa, anapita katikati ya msitu, anawadanganya, anajitwalia dhambi ndogo ndogo kama hizi za kuwadanganya wenzie, anafunga goli kwa kuwadanganya wachezaji wenzie. Huyu ndo Leandre Willy Essomba Onana. Angalia hiyo hapo ambayo unaiona, anaichop, anachonga, mpira unaingia wavuni. Ukiangalia jinsi ambavyo alipokea ule mpira, unaona huyu kuna mtu receiving yake, jinsi ambavyo anataka kuangalia anataka kufanya kitu gani, akaangalia akachungulia goli, akaona hapa nina uwezo wa kuchonga, mpira unaingia kwenye wavu. Tunategemea kuona haya katika ligi kuu Tanzania bara. Simba msimu miwili mfululizo wameangukia pua, na kama sio kujipanga vizuri pengine wangeleta upinzani mkubwa sana, lakini msimu uliopita kuna makosa mengi ambayo walikuwa wanafanya, kwa maana kikosi chao hakikuwa kipana kama ilivyokuwa Yanga. Kwa hiyo kuna baadhi ya michezo ambayo Simba walienda kuifanya vibaya, na ukiangalia Simba ndio ambao wamepata sare nyingi kuliko Yanga, na Yanga ndio ambao wamefungwa mara mbili kuliko Simba. Kwa hiyo utaanza kuona ni tofauti mdogo sana, lakini Simba msimu huu ni kama wamejizatiti hivi, wanataka kufanya mambo makubwa, ndio maana wameleta kama Leandre Willy Essomba Onana ambaye sasa yupo ndani ya wekundu wa Msimbazi akiwa amechukua kandarasi. Sio muda mrefu atakuja kumtangaza. Namuelewa sana afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally aliposema kwamba umeme utakatika. Nikimwona Essomba Onana jinsi ambavyo analitembeza boli, jinsi boli linavyomtii, naona kabisa kwamba kweli umeme utakatika, bahari itagawanyika. Ndivyo ambavyo unaweza kaona mitembeo, mikimbio, Unaona jinsi ambavyo wanawasumbua mabeki, wanapata shida, wanapata lafu na vitu kama hivyo. Ni sehemu ambayo unaweza kaona kabisa kwamba Simba safari hii wamezamiria kweli kuona kabisa timu yao ijipange vizuri. Cheki goli zuri ambavyo lilifungwa na mchezaji Onana. Cheki mikimbio ambavyo kama ambavyo nimekuambia, mikimbio ya aina ya mtu ambaye anataka kupima umri wa watu wenzie ya mabeki. Ni beki ana umri wa miaka mingapi, basi akikutana na Onana basi lazima aone kabisa kwamba hapa napimwa umri. Yes, tunaona uwezo wa mchezaji binafsi hapo, anauchukua mpira anapiga, nafasi anapata, anajaribu kuona kama anaweza kuweka kimiani. Yes, ndo tabia ya mshambuliaji siku zote, ni lazima goli unapoliona uko katika nafasi unajaribu kuingiza mpira kimiani, kama ambavyo unaweza kuona hapo. Nipe nikupe, safi kabisa. Control zipo miguuni, sio vyumba kama 10 hivi. Long ball hiyo, assist, kitu ndani. Maana mshambuliaji wakati mwingine itabidi uwe na uwezo wa kusaidia mashambulizi. Onana huyo miguu yake kama inaita mpira, kama namuona Chama kwa mbali hivi, namuona Ronaldo kwa mbali hivi, namuona tena Mayele momo ndani, yani sielewi elewi. Cheki hapo huyo ka assist hiyo, cheki pasi ya upendo inampata jamaa kwenye njia kabisa, jamaa anapiga imo. Haya, huyo sasa, hiyo sasa ndo hatari imo. Bwana, kitu ndani. Cheki anavyo receive mpira huo, anauchukua, anatulia, anatafuta nafasi, anaangalia goli, anachop imo. Yes, huyo ndo mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, Onana, jinsi ambavyo amekuwa akicheza katika michezo kadha kadha. Ukimwona tu unaona hapa kuna mchezaji, hakuna mzuraji uwanjani, hapa kuna mtu ambaye anajua boli, anajua mikimbio, anajua yani boli kama anasimama kwenye miguu yake, ndicho kitu ambacho yeye anakifanya. Cheki anavyowasumbua mabeki, cheki hapo, cheki hapo. Mpaka mabeki wanatumia ile kaba wawili wawili. Cheki hiyo sasa, mmoja gasi, baina mmoja, anatafuta nafasi imo ndani. Ni aina ya wachezaji ambao sio wa kubeza, ni wachezaji ambao wakati wote wanaweza kuletea madhara. Leandre Willy Essomba Onana, mchezaji ambaye alikuwa anachezea Rayon Sports ya Rwanda na sasa hivi katua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa ubora kabisa. Ukiangalia hapo unajua Simba wamempata mtu, wamempata mtu, na kwa ni Uswahilini kwetu huko wakasema umepata jembe. Kwa kweli hili ni jembe, bila kupepesa unaona kabisa mpira umekuwa ukimtii kama wanasema mbwa siku zote akiona chatu huwa ye mwenyewe ndo anamfuata chatu. Sasa ndo mpira ambao unamfuata Essomba Onana, mchezaji raia wa Kameruni ambaye ameamua kuja kucheza soka Afrika Mashariki, katoka Rwanda na sasa yuko Tanzania. Yes, angalia hiyo, mchezaji wa kariba ya Onana, nchi yoyote anaweza akacheza, ana spidi, ana akili ya mpira, mpira wenyewe umekuwa ukimtii kama hivyo, vienga vingi, pasi za kutosha kabisa, anazidi kusaidia timu. Kuna namna ambavyo ukimwona Onana unaona kabisa kwamba huyo ni mchezaji kweli na wala sio mbabaishaji. Angalia kama vyenga hivyo, angalia namna ambavyo anatoa pasi anapotaka kwenye nafasi, utaona kabisa huyu ni aina ya wachezaji ambao wana thamani kubwa sana, na Simba hawajafanya ajizi, wakaona sio mbaya, ngoja tumlete hapa sasa. Na nitafurahi sana kumuona Mayele akibaki ndani ya Yanga, Essomba Onana akiwepo ndani ya Simba, huko alafu kuna Baleke upande wa Simba, alafu huku kuna Kennedy Msonda naye yupo upande wa Yanga. Tuone ni nani ambaye au ni pande gani ambao utavuna magoli mengi msimu wa 2023 2024 katika klabu, katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mashindano ya kimataifa ambapo Simba na Yanga wataenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa wanahitajika kuwa na wachezaji ambao wanaweza kufanya maajabu na wakatenda yale ambayo yanahitajika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kama ambavyo unaweza ukaona hapo, huyo ndo Leandre Willy Essomba Onana, bingwa moja hivi. Cheka anavyopiga mpira mpaka mpira unaingia kwenye nyavu. Huo ni ufundi wa aina yake ambao Essomba Onana ameweza kufanya. Jamaa mgongoni pake kuna namba 10, hakuna namba 10 mjinga mjinga, hakuna namba 11 au unaweza kusema first 11 ambaye anaweza akawa mjinga mjinga. Lazima boli pia alijue na ajue nini ambacho anakifanya. Cheki anavyokata mbuga, mwisho wa siku atoa nafasi, alafu anauomba tena. Cheki atakavyouomba hapo, alafu angalia atakavyowafanya mabeki yao. Kapita katikati ya msitu, wewe weka mwingine, leta hapo, golikipa naye kapigwa chenga. Yani hapo ndo nasema kipa katoka, lakini katokaje? Alifikira nda kuokoa, kumbe ndo analetea madhara zaidi, anaacha mlango wazi. Na kama unavyoweza kuona ni mchezaji wa aina mchezaji fulani hivi ambaye ukimwachia kwa dakika moja anakuadhibu. Ni fundi kweli kweli. Nadhani ukimwona Baleke, ukimwona Fiston Kalamayele, ukimwona Msonda, unaweza ukamwona pia Leandre Willy Essomba Onana, moja kati ya wachezaji ambao naamini kwa Simba wataenda kuwapa burudani kubwa sana mashabiki, na anaenda kupata umaarufu mkubwa au ufalme mkubwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu jinsi ambavyo wanavyocheza. Soka la Tanzania lina spidi, soka la Tanzania lina ubabe mwingi, soka la Tanzania lina ufundi kama ambavyo unaweza ukaona wachezaji kibao hapo wenyewe mafundi mafundi. Kwa hiyo ukimpata mtu mwenye spidi alafu mpira unamtii, basi ujue kabisa kwamba mpira litakuwa la maana sana. Ukiangalia jinsi anavyocheza unaona kabisa jamaa mpira anaujua, hajaokota huyu, sio mvuvi. Leandre Willy Essomba Onana. Hizi ni kuelekea kwenye maandalizi ya kuelekea katika michezo mbalimbali ya ligi, ngao ya jamii, michezo ya kimataifa. Lakini upande wa Yanga nao wanajipanga vizuri sana. Ni mchezaji ambaye pia anajua kupiga penalty, tofauti na wachezaji wengine ambao ukiwapa penalty hapo itabidi mwanze kukimbiana. Lakini Leandre Willy Essomba Onana ni mchezaji ambaye amekamilika. Msemaji wa Simba Ahmed Ally alisema umeme utakatika. Bila shaka kwa staili hii lazima umeme ukatike, si mchezo. Na bado kuna vyuma vingine vinaletwa kwa ajili ya kusaidia kila kitu kikae sawa pale, kwa maana ya Msimbazi. Yes, ndo hayo ambayo nimealeta kwako iliwe miongoni mwa watu ambao mnatakiwa kuona kile kitu ambacho kitakuja kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwamba huyo hapo, mwamba huyo. Muona jinsi anavyowasumbua mabeki, anawapa shida, changamoto na shida. Imo. Bwana, subscribe basi Value Sports uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo.